Wakati ambao bado michango inaendelea ili kuweza kufanikisha lile jambo la kumnunulia Wema Sepetu gari, dada wa taifa Mange Kimambi ameamua kuibuka na mazito ambayo watu tulikuwa hatuyafahamu, na anasema hili jambo la uchangishaji wa fedha ili kuweza kumnunulia Wema gari ni upumbavu na utahira uliopitiliza. Mange haamini kwamba Wema hana gari, anaamini Watanzania wanapofanya jambo hili ni kama vile hizi fedha wamekosa pa kuzipeleka. Na nadhani sio Mange peke yake, kwa sababu niliona hata Steve Nyerere alisema hapana, unamchangiaje mtu gari? Mnaamini kwamba Wema hana gari? Nikaona pia TID alidoubt kabisa katika ile post ya Nay wa Mitego, akasema no, eti tumchangie gari. Hivi unajua ni kitu ambacho haki make sense, eh? Kwa sababu tunaamini toka alivyokuwa star mpaka leo ameingiza mikwanja mingapi, anapata endorsement za maana, zile fedha huwa anapeleka wapi? Ile ni kama vile aliamua tu kumjibu Aristote kwamba ni kweli sina gari miaka miwili, but sio kwamba hana gari, atakuwa nalo. Lakini huyu alianzisha habari ya michango, kaweka kabisa na namba ya simu. Kuna watu walikuwa wanauliza kwamba michango inaendeleaje mpaka sasa hivi. Director Joan hajatoa tathmini kwamba zimefika kiasi gani cha fedha, lakini bado ameendelea kukusanya. Sasa dada wa taifa Mange Kimambi ameamua kuachana ukweli. Nataka nikusomee kile ambacho Mange amekiandika ili tuweze kwenda sawa katika sakata hili la watu kumchangia Wema Sepetu gari kutokana na fedheha aliyoipata kutoka kwa Aristote ya kumnadi kwamba anatumia Uber pamoja na Bolt, si kama Irene ambaye anatumia Range. In Aristote voice, Range. Kupitia hapo ya dada wa taifa Mange Kimambi, credit kwake, aliandika kwamba kumchangia Wema Sepetu ni utahira, ila Watanzania sometimes sijui mkoje yani. Mnakumbuka mlivyoanza kumchangia Wastara, nikawaambia msimchangie because ni upumbavu. This time naomba niseme kuwa hata kumchangia Wema Sepetu ni upumbavu uliopitiliza. Ni bora hata ile ya kumchangia Wastara kuliko kumchangia Wema. Mange leo amerejea anasema ni bora kumchangia Wastara kuliko hii ya kumchangia Wema, kwa sababu Wastara tuliona kabisa mguu ulikuwa unamuuma na tunafahamu ni kweli ni mlemavu ambaye ana mguu mmoja. Mange akaendelea kuandika kwamba na sababu zangu ni hizi hapa. Kwanza kabisa, huyu anayecollect michango ni tapeli tu, hana lolote. Kwanza mpaka dakika hii katoa mrejesho amecollect how much? Joan anatafuta kiki tu. Joan doesn't give a shit about bullying or anything, I will tell you why. Hivi kuna mtu kwenye social media hii recently kawa bullied zaidi ya yule Resti Cosmetics? Tena Resti na Joan ni marafiki wa miaka na miaka. Ila last year March niliona kwa macho yangu Joan kaenda kumuwish Rachel Temu happy birthday, wakati Rachel Temu huwa anambuli Resti 24/7. Mbona hakuna siku Joan alinyanyua mdomo kuongea kuhusu rafiki yake anavyofanyiwa, instead akaenda kumsupport anayemtukana. Acheni hiyo. Hii juzi Rachel aliposti mtoto wa Resti na kumchamba, na Joan bado anamfollow Rachel na kulike posti zake. Leo huyu huyu ndio mnampa nafasi za kucollect pesa za mtu kuwa bullied, wakati yeye mwenyewe ndiye top supporter wa the biggest bully on Tanzania social media. Hiyo weka pembeni. Joan angesema ukweli kwamba yeye na mashoga wengine walichanga wakamnunulia Wema Braves about 1 and 2 years ago. Ile gari walimnunulia iko wapi mpaka leo? Achangiwe tena? Kumbe wameshawahi kumnunulia Wema gari Joan na marafiki zake. Akaendelea kuandika kwamba kama walishamnunulia gari na leo hana gari tena, hii ya pili itakuwa na tofauti gani? Jamani wa Tanzania, kuna watu wa kuchangiwa magari, Wema Sepetu is not one of them. Ningewaona mna akili kama mngesema let support her work, mkadownload app yake na kuangalia show yake ili apige kazi zaidi. Ilibidi kampeni iwe kudownload na kujiunga kwenye Wema Sepetu app ili apige hela ndefu, ila sio kumchangia gari. Mkimchangia gari then what? Mafuta, service mtakuwa mnamwekea. Brevis ya bure ilimshinda, sijui kaipeleka ndio ataiweza hiyo range ya umma. Hapo ni mara mia mkachangie Wastara gari yake itoke bandarini, maana angalau Wastara ni mlemavu. Hii ya kumchangia gari kwa mara ya pili humfundishi kitu Wema, ila mnazidi kuminab. Wema hastahili huu pekee mnaompa. Wema sasa hivi ana rent bonge la ghorofa huko Mbweni. Angeweza kuishi kwao na mama yake for free. Hiyo hela ya rent akaweka akanunua gari, but she wasn't a life that she can't manage. Mnatakiwa mumuonyeshe ili aweze kujifunza maisha. Kwa hiyo Mange anachomaanisha watu wamuache Wema. Wema anaishi Mbweni, amepanga bonge la ghorofa kwa mujibu wa Mange Kimambi, ambalo analipa pesa kubwa sana. Anasema kwao kuna nyumba nzuri tu, angekaa pale bure na mama yake, mwisho wa siku ile fedha ya kulipa kule kwenye ghorofa alikopanga akanunua gari. Ndicho ambacho alikuwa anamaanisha. Na Mange anadai kina Director John walikwisha mchangia Wema gari ndani ya miaka miwili iliyopita, wakampa gari, aliipeleka wapi? Hakuishia pale, akaendelea kuandika kwamba hii ya kumchangia Wema, you people disappointed me. Kumbukeni hata mlivyokuaga mnamchangia Hamisa, sijui nyumba sijui nini, sikuwaigi kujoin ule ujinga. Kwa sasa hivi kama kuna mtu maarufu ana uhitaji mkubwa wa kuchangiwa, I think ni Muna Love, because her life is in danger. Yes, kajiletea mwenyewe matatizo, ila akifa je? Mi naona Muna Love yupo kwenye hatari zaidi na anahitaji msaada zaidi ili aende nje kwa matibabu kuliko kuchangia mtu anunue gari ya starehe, tena mtu ambaye anaishi kwenye bonge la ghorofa ambayo hata wewe mwenye nyumba huna. Lakini Mange ambacho anamaanisha, anasema hata kuna kipindi fulani kuna baadhi ya watu walijitokeza kumchangia Hamisa fedha ya kulipa kodi. Kipindi kile Hamisa ameandamwa, mara Diamond hataki kutoa matumizi ya mtoto wake, Timu Zari wanambuli, wanakuwa wanamtukana vibaya kwenye mitandao, eti kuna wale watu wanajiita Timu Misa wakaanza kumchangia fedha za kulipa kodi. Hivyo unajua kuna vitu vingine ambavyo waga kama vile mashabiki tunavuka mipaka. Hawa hawa wanaotoa fedha wana ndugu zao huko majumbani wanapitia hali ngumu. Tena sio tu ndugu zao, kuna wengine wanajinyima eti ili mradi akamfurahishe star. Ndugu yangu, huyu star ni mtu kama wewe. Yaani ni mtu kama wewe, hamna tofauti. Wote mnaenda haja, wote mmeumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwa nini ukatake kuikusuru nafsi yako ukakose kitu eti unaenda kumchangia Wema gari? Hicho ndicho alichokuwa amekiandika Mange Kimambi. Mbona wakianza kufanya photoshoot wanaposti kama vile wametumwa? Zile fedha huwa wanatoa wapi? Hizo ndo wakalipe kodi. Halafu Wema amepanga kwenye bonge la ghorofa huko Mbweni, analipa kodi ambayo hata wewe mwenye wewe hapo upo kwako huwezi. Halafu eti leo tumchangie gari, tumchangie gari. Hapana. Mange anasema ni bora hiyo fedha mchange mkamsaidia Wastara kutoa gari yake bandarini. Nakumbuka Wastara aliwahi kulia kwamba gari yake ina muda imekataliwa bandarini. Lakini mbali na Wastara, Mange akasema Muna Love anaumwa. Ni kweli matatizo ya sajari yamejitakia mwenyewe, lakini je akifa? Kwani tusimsaidie kuokoa maisha yake? Labda akipona atakuwa amejifunza, hawezi kurudi kufanya tena huo upuuzi wa sajari. Lakini sio tukamchangie mtu gari tena ya starehe. Haya, mtakuwa mnamchangia na mafuta, service, gari inahitaji kufanyiwa service, mtakuwa mnatoa fedha zenu. Mbona kama mnafanya kitu ambacho hakina maana? Niliona hata Steve Nyerere alisema hii gari itakuwa ya masimango mno, Wema usikubali. Tuliona meneja wa Wema alisema hawajafikia huko, lakini kama meneja wa Wema alikataa akasema hawajafikia huko kukubali kuweza kuchangiwa, hizo sio shida zao. It means kwamba Wema ana gari. Kwa nini Director John anaendesha michango? Ndilo swali la watu wengi ambalo walikuwa wanalihoji. Na kwa nini ajaja kusema kwamba kimefika kiasi gani cha fedha ambazo zimechangwa? Hilo pia ni swali ambalo watu wameendelea kujiuliza. Nataka nipate mtazamo wako wewe kama mtazamaji wa BORAMEDIA. Unalichukuliaje jambo hili la Wema kuchangiwa fedha ya kununua gari? Wewe una afik, unaunga mkono, ni bora watu wamchangie, na wewe unaweza ukatuma mchango wako, au unaungana na Mange Kimambi kwamba kuchanga fedha ni upuuzi uliopitiliza, ni utahira ambao yeye kwa upande wake anaona sio sawa, kwa sababu Wema anajiweza. Drop comment yako alafu tutapita nayo. Mimi naitwa Fatma.